Siku moja tu baada ya serikali ya kaunti ya Kiambu kutoa ilani kwa wachuuzi wa kuuzia barabarani kutouza katikati mwa mji wa Thika, Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi amefanya mikutano na wachuuzi hao pamoja na wamiliki wa maduka ili kuafikiana na wakati ambapo wachuuzi hao watafanya biashara yao. Wamiliki hao wa maduka wamekuwa wakitishia kutolipa ada ya ushuru ya kaunti kwani wachuuzi. Hata hivyo, Gavana Wamatangi amefanya mikutano na wafanyabiashara hao na kuafikiana nao, huku akisema kuwa kila mmoja anatafuta riziki kwa familia, hivyo basi wafanye kazi kwa pamoja.
Na hii mambo ambaye ilituleta hapa siku ya leo, ndipo mwenye kuuzia kule Mwariro akuwe na mahali pake, ndipo tumwambie mwekezaji wa biashara ambaye amekuja amejenga nyumba lake ama amekodesha watu Equity Bank nani, ya kwamba there is value also in doing business in Kiambu. How are we going to tell these shop owners ya kwamba ukikodesha hiyo duka you can do business and you are in a place where your rights are protected?
Gavana huyo pia alitumia mkutano huo kutaja ajenda yake ya kufanya mji wa Thika kuwa safi na ya kupendeza zaidi kote nchini. Aidha, Wamatangi amesema kuwa kutupa takataka litakuwa jambo ambalo limepitwa na wakati, huku akitoa ilani kwa wasimamizi wa kaunti kuwa watahatarisha kazi zao iwapo taka zitapatikana katika mtaa wao.
I want to say there will be no garbage in Kiambu and there will be no garbage in Thika. And I'm giving an order, an instruction that the chief officer and the county executive member wenye wanahusika na hii mambo ya garbage collection, sisi tuko na magari ya garbage. If I go to any place and I find, kama vile niliona hapa jana usiku kwenye hii town ya Thika in the city center, ya kwamba kuna garbage, my friend, uniletee resignation kwa ofisi, uende nyumbani. Yes, we are not going to have a city ati unatembea hapa ndani ya Thika as you are walking around ile kitu, kwani what does it cost kurogota takataka na garbage na dump site iko hapa? So mahali popote ambapo tupo, I don't want to see garbage. Tunaweza kukosea kitu kingine, lakini hatutaki hiyo mambo ya uchafu na sura mbaya.
Aidha, pia gavana huyo ameafikiana na wachuuzi hao kuwa usalama utaimarishwa katika mji huo kuhakikisha agizo mpya unafuatwa.
Kwenye maelewano yetu tusikilizane ya kwamba asubuhi ikikuwa asubuhi ambapo mwenye duka anafungua duka lake mpaka wakati wa kuuza, akiendelea na kuuza, akiendelea na kuuza mpaka afunge, kwa vile yeye ni mlipa leseni na ni mlipa kodi, ako na uhuru na uwanja wazi wa yeye kufanya hiyo kazi. Yale mambo tutasikilizana, tuta enforce. Tukisema ya kwamba tumempatia huyu mwenye hilo duka hiyo nafasi yake afanye kazi, that will be so. Tutampatia hiyo nafasi, tutamuondokea, atafanya kazi yake na hakutakuwa na mtu mwenye atakuwa hapo. And if you are there, I want to promise you ya kwamba as much as I love you, I will have to follow the law.
Mbunge wa Thika mjini Alice Ng'ang'a alisema kuwa wachuuzi hao wanapaswa kuunda kikundi ili waweze kupata fedha za kuinua biashara zao, akiwataka waishi kwa umoja na amani kwani wote ni wa familia moja.
Ama biashara yake ni ya kuuza manguo, kila mtu ako na pahala pake kufanyia kazi. Yes. Your Excellency, na tukifanya hivyo, let us not also forget those people who also have their businesses akina Folo na wanataka walifunga biashara zao kule Equity kwa sababu ya kukosa hiyo, lakini kukiwa na mpangilio mzuri.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.